Kwa majina anaitwa Heri Pamelo Kalaita, ni mkazi wa kijiji cha Wami Sokoine na ni mfugaji. Kwanza awali ya yote nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea mpango wa Tutunzane katika wilaya yetu ya Mvomero. Mimi binafsi ni mnufaika wa mpango huu wa Tutunzane. Tokea nianze kulima haya majani nimekuwa nikipata malisho ya uhakika, nimekuwa sihamihami tena na ng'ombe wangu wakiwa na afya nzuri. Lakini kingine ni kwamba majani haya ni mazuri kwa ajili ya mifugo. Yaani ni majani ambayo yana vitamin. Yaani ng'ombe wanapokula wanapata afya nzuri, yani wananenepa na wanakuwa kwa haraka. Na hii hapa niloshika ni jani la aina ya majani yanayoitwa Juncao. Mimi nimelima haya aina ya Juncao na mengine yanayoitwa Rhodes, ambayo pengine kama mtafika shambani kwangu mtaweza kwenda kuyaona. Kifupi tu kwamba mpango huu wa Tutunzane umeweza kutusaidia sana. Mimi imeweza kunisaidia kama mfugaji, na niseme kwamba nimeondokana na ile zana ya kuhamahama. Kwa hiyo sasa nafuga vizuri kabisa na maisha yangu yamebadilika kupitia ufugaji. Tupokee haya mabadiliko kwa sababu kuna sasa hivi tunaona dunia inabadilika, kunakuwa na mabadiliko ya tabia nchi, mvua hazinyeshi kwa wakati, lakini pia watu kila siku wanazaliwa lakini ardhi haiongezeki. Kwa hiyo lazima na sisi tubadilike jinsi dunia inapobadilika. Tulime haya malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini wafugaji wanakuwa na tabia moja. Inapofika kipindi kile cha mavuno cha mwezi wa 7, wa 6 na wa 8, huwa wanakwenda kununua vyakula kwa wakulima kwa ajili ya kuweka ndani, wakijua kwamba kuna kipindi vyakula vitakuwa juu. Kwa hiyo niwaombe nao wakulima, wafugaji, hivyo hivyo tunavyofanya kununua vyakula vyetu na kuweka ndani, basi tukumbuke pia kulima vyakula vya mifugo kwa ajili ya kipindi cha ukame. Na hii itatusaidia kuondokana na migogoro ya kwenda kuingiza mashamba katika maeneo ya watu. Lima majani yako kama haya. Nataka niwaambie wafugaji tubadilike. Serikali imeamua kuleta mbegu ya majani. Lakini pia tubadilishe ule mfumo wa ufugaji wetu. Tusiwe na ile mifugo ambayo unakaa kwa muda mrefu ukisubiria, alafu baadaye yaani unasubiri ng'ombe miaka 5 ndio unakuja kuuza 800,000 mpaka milioni. Wakati kuna ng'ombe ambaye unaweza ndani ya mwaka mmoja unamuuza milioni 1 na kuendelea. Kwa mfano mimi aina ya ng'ombe wangu, mimi nafuga ng'ombe aina ya Sahiwal na Brahman. Hawa ng'ombe wanakuwa ni ng'ombe wa nyama na wana maziwa pia. Kwa sababu mimi ng'ombe wangu wa mwaka mmoja naweza nikakuta namuuza zaidi ya milioni 1.5, na ng'ombe wangu mwenye miaka 3 namuuza milioni 2.5 mpaka milioni 3. Na kwa hiyo yani nauza ng'ombe kidogo napata pesa nyingi. Kwa hiyo inanisaidia moja kwanza na ng'ombe wanakuwa na thamani, lakini pia nakuwa natumia ardhi kidogo kuzalisha kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo niombe sana wafugaji tubadilike. Tubadilike, dunia inabadilika. Na kama unavyoona kwenye soko la dunia, nyama yetu kwenye soko la dunia imekuwa kidogo tunauza, lakini hatuko kwenye nafasi nzuri kwa sababu aina ya ng'ombe wetu hawatambuliki duniani. Kwa hiyo kama tukifuga ng'ombe aina ya Brahman, tukafuga Sahiwal, tukafuga Borana, ni ng'ombe ambao wanatambulika duniani. Kwa hiyo tutachochea soko letu la nyama katika nchi za katika dunia. Kwa hiyo tubadilike wafugaji, twende tufuge kibiashara, tuache kufuga kama zamani, kama mababu zetu walivyofuga, tufuge kisasa zaidi.